Viongozi wenu nataka lakini leo partners wetu walisema wanamtembelea.
Wito umetolewa kwa jamii kuendelea kuwakubali na kuwakumbatia watoto wanaoishi mitaani, haswa kwa kuwapa misaada ya chakula na nguo ili kuwasaidia katika kukabili baadhi ya changamoto zinazowakumba kwenye maisha yao ya kila siku. Akizungumza katika zoezi la kuwapa watoto hao chakula na mavazi lililofanyika mjini Kakamega, Fred Amani kutoka shirika linalosimamia wajane KWEP ameelezea kusikitishwa na ugumu wanaopitia watoto hao na hivyo kuitaka jamii na wahisani kujitokeza mara kwa mara na kutoa usaidizi wowote unaowafaa watoto hao.
Naitwa Fred Anami, nafanya kazi na shirika linaitwa Kakamega County Widows Empowerment Project, KCWEP hapa Kakamega, na mimi ndio programs manager katika hilo shirika. Siku ya leo tumekuja hapa kujumuika ili kuweza kuelewa watoto wetu ambao wanaishi katika mitaani, shida ambazo wanakumbana nazo, na tuone jinsi tunavyoweza kusaidiana ili kupunguza hayo makali ya hizo shida, kwa sababu wengi wao ni jamii zetu na wanahitaji kuishi katika jamii. So kiini ya kuja hapa leo ni kujaribu kukumbuka watoto hawa kwa njia ya kuwapea mavazi, chakula. Haja kubwa ni kujaribu kukumbuka jamii wakati tuna interact nao, tunawaelewa vizuri. Saa zingine tunawaterm kuwa waizi, lakini tumepata ya kwamba ni watoto wazuri ambao tukishikamana nao na tuwasaidie, wanaweza endeleza uchumi wa jamii na wanaweza kuwa watu wazuri. Pia wanatuelezea shida ambazo wanakumbana nazo katika hali ya kawaida ya kimaisha, na generally we want to know how they spend their lives, shida, challenges zenye wana face na how hizo challenges zinaweza kuwa solved.
Fred aidha amesema kwa sasa wapo mbioni kuhakikisha kuwa wanaopatanisha watoto hao na familia zao na vile vile kuweka mikakati ya baadhi yao kujiunga na vyuo vya kiufundi ili kupata mbinu za kukidhi mahitaji yao pasi na kurandaranda mitaani.
Major aim in fact ni hiyo kureintegrate hawa watoto na jamii zao kwa njia ya kuwa convince ya kwamba jamii si mbaya. Wengi ukisikia excuse zenye wanatupea kwa nini wametoka nyumbani, unapata mostly ilikuwa tu communication barrier between hao na jamii zenye wamebaki nazo nyumbani. So mostly tunataka tujue penye hiyo barrier ilipatikana, ndiposa tujaribu kuwarudisha kwa jamii zao, kushikamanisha jamii pamoja, kwa sababu unajua kila mtu anahitaji kuwa na jamii na mahali ambapo ametoka. Ukijaribu kuulizia wengi wao wanaelewa vizuri nyumbani kwao, si ati hawajui kwao.
Katika pita.
Tuna mradi ambao unaitwa Tetea. Kazi kubwa hiyo mradi ni kujaribu kuangalia shida zipi zi watoto wasichana na wanawake wanapitia, ili tujaribu kuzuia hiyo teen pregnancy na early marriages. Reason kubwa yenye ukiangalia kwa hawa vijana, hata ukichunguza utapata tuko na street families wameoana, na hawa wameoana ni watoto wengi hawajafikisha miaka 18. So we are trying kuwaambia ya kwamba chenye wanafanya sio kibaya, lakini wangoje muda mwafaka. Na wale ambao wamezaa tunajaribu kuwa link back na institutions kama medical, at least huyo mtoto mwenye amezaliwa apate chanjo, alindwe vizuri. Tunawapitishia what we call life skill training, ndiposa wawache, kwa sababu life ya street mostly ni kuombaomba. Tunataka badala ya kuomba waende wajifunze skills zenye hao wenyewe wanaweza jitafutia kibaba chao. Na for example kama Kakamega County tuko na county polytechnics ambazo masomo is almost free. County government ina take care of the fees and everything. So tunajaribu kuambia waende wajiunge na hizo vyuo anuai ili waweze kujifunza skills tofauti tofauti kama driving, masonry, simple mechanics, waweze kufanya kazi ambazo hazitafanya watu waone kama adui, kazi ambayo watajipatia at least kitu kidogo, ndio hiyo early family yenye wameanza kucreate iwe able kuwa raised as a good family. Kuintegrate familia sio kuchukua mtoto leo hapa na kumpeleka kwao. Tunajaribu kuconnect link kwao, twende tufanye background check kwa wazazi, tujue ni nini kilifanya wakatengana.
Kwa upande wake, Jacqueline Ouma kutoka Chuo Kikuu cha Masinde Muliro amewataka wahisani kuzingatia kuwapa ushauri wa jinsi ya kuishi maisha mazuri kando na kutoa misaada ili kuzuia tuhuma za watoto hao kukosa maadili mema mitaani.
Kwa majina anaitwa Ouma Jacqueline.
Mi ni mwanafunzi wa Masinde Muliro University. Tunatoka Rotaract Club of Masinde Muliro. Hii club tuna deal na different community service development projects. Si kazi yetu inakuanga to give back to the society na kusaidia wananchi kama sisi tumetoka huko sasa. So sisi kwa sasa tumeamua kuletea watoto chakula, tunawaletea mavazi kwa sababu si unaona ni msimu wa baridi. Tumekaa chini tukafikiria hao watu wa nje tuwasaidia aje. Tukaona kuna baridi, tukaamua sisi kama wanafunzi tukuje tutafute manguo zetu zenye sasa tutumii sisi, si ati tutumii, but tuwasaidie na zetu zenye tuko nazo ili hata wao wasikie wako na joto kwa huu msimu wa baridi.
Mi naitwa John Msambai, mi nakaa Baghdadi, nilichukua huko nyumba. Nasema ni asante kwa sababu hatujaipata watu kama hao ambao wananini talanta na kutushughulikia hivyo. So mi nasema tu asante kwa hayo yote. Mungu aendelee kuwabariki, waendelee kupata mingi ndio waendelee kutusponsor.
Nikiripotia Pendo TV kutoka mji mkuu wa kaunti ya Kakamega, langu jina ni Michael Sifuna.